Wataalamu wa mabadiliko ya bajeti wamesema mfumo mpya wa mabadiliko ya PBB utasaidia kero zilizokuwepo katika mfumo uliokuwa ukitumiwa hapo awali. Mwandishi wetu ameandaa taarifa ifuatayo.
Wakizungumza baada ya kupatiwa mafunzo hayo, wataalamu hao wamesema mfumo uliokuwa ukitumika zamani wa bajeti ulikuwa hautoi taarifa namna ya utekelezaji unavyofanyika na kuwapa changamoto nyingi katika jamii kuhusu utekelezaji wa bajeti ya serikali.
Cha nyuma, wananchi, wanasiasa na serikali kwa ujumla walihoji kwamba tunapitisha bajeti au bajeti inapitishwa na serikali, lakini wananchi au wanasiasa walikuwa haoni ile utekelezaji halisi ambao serikali wanatekeleza. Kwa maana hiyo PBB sijui tuite kama ni mfumo wa mabadiliko ambao mwananchi wa chini anaweza akaelewa kwamba kitu gani ambacho serikali wanatekeleza kwa mwaka husika.
Kwamba watendaji tujitahidi kuwa wajibikaji, tukubali mabadiliko pale yanapotokezea na tukubali kubadilika. Changamoto ni sehemu ya utekelezaji wa kazi, lakini tutapotakiwa tubadilike, na maana tubadilike kwa ajili ya maendeleo ya nchi.
Akifunga mafunzo hayo, katibu mtendaji wa Tume ya Mipango Zanzibar Bibi Amina Abdallah Shabani amesema ana matumaini mafunzo hayo aliyoyapata watendaji yatasaidia kuleta ufanisi katika utendaji wao sambamba na maendeleo kwa taasisi na serikali kwa jumla. Mafunzo hayo ya siku 3 yana lengo la kuondoa matatizo ya utekelezaji wa bajeti kwa watendaji na jamii.
To be successful needs all of the many stakeholders to be aligned. A good budget requires good planning and monitoring procedures. This in turn is impossible without a good data delivered in a timely manner. Sometimes the entirety of good work can fail if one agency fails to deliver.
Ripoti Maridadi Amani wa ZBC.